Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Muongelea Beki Chimaloni kutoka Kameruni na muongelea MVP wa ligi ya Rwanda Onana katika mfumo wake wa 4-2-3-1, ambapo anaamini kuweka viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji pale juu. Ile nafasi ambayo amecheza Onana mara nyingi huwaga anacheza Clatous Chota Chama, lakini tumeona adhabu yake ndio inaishia leo, kwa nafasi yake amecheza Onana. Nini principle ya mfumo huo? Mfumo huo mwalimu Robertinho huwa anautumia pale ambako anakuwa anashambulia. Pale anapokuwa anashambuliwa anaubadilisha mfumo, anaweka 4-1-4-1. I mean Kanuti au Mzamiru mmoja wapo anakuwa anapanda juu, anaenda kusaidia wale viungo watatu wakabaji, wale viungo watatu washambuliaji, anaenda kuongezea nguvu ya kukaba. Maana yake nini? Maana yake anamtengenezea mpinzani mtego pale ambapo mpinzani anapotaka afanye build up yake kuanzia kwenye goli lake, anakuwa anawatengenezea errors ambazo zitasababisha kwamba viungo wake washambuliaji wakamate ule mpira waende kufunga. Lakini nini Plajimo alikifanya? Plajimo alikifanya, alijua kabisa huu ndo mfumo wa Robertinho ambao anapenda kuutumia. Yeye hakubadilika katika mfumo wake. Aliingia na mfumo wa 4-4-2 Diamond kama kawaida ambavyo anatumia. Golini alikaa Beno Kakolanya, namba 3 alikaa Gadeli Michael, namba 2 alikaa Kevin Kijili, katikati pale alikaa Majidi Mangalo pamoja na Benikano.
Ni kukatishe hapo, ukitazama Singida Fountain Gate pamoja na Simba Sports Club hapo nyuma sasa kwenye kwanza namba 2 na namba 3 ya Singida, namba 2 na namba 3 ya Simba Sports Club, hawa ni wazawa. Unajifunza nini?
Okay, hili ni darasa kwa wazawa wote ambao wanacheza katika hizo namba. Kupata nafasi kwa mzawa ndani ya Simba au ndani ya Singida kwa sasa hivi kwa usajili ambao wanaofanya kwa wachezaji wa kigeni, hii inabidi upambane, umuoneshe mwalimu juhudi katika kiwanja cha mazoezi. Ukitoka katika kiwanja cha mazoezi na unapopewa nafasi katika mechi ufanye. Tunamwona Shabalala, tunamwona Kapombe. Angalia consistency yao. Since day one wanapewa nafasi ndani ya Simba, wamekuwa ni watu wa kujituma, wamekuwa ni watu wa kuonesha walimu nini wanafanya. Tazama Shabalala alishaletewa mlisi mzuri Kwasi, lakini Shabalala akapambania namba yake. Tazama Shomari Kapombe alishaletewa Zana Kolobali, lakini Shomari Kapombe aliendelea kuipigania nafasi yake. Kwa hiyo hii ni darasa na ni somo kwa vijana wote wa Kitanzania ambao wanacheza katika hizo namba za pembeni, waweze kujituma katika uwanja wa mazoezi na pale ambapo wanapata mechi waweze kujitoa kwa 100%.
Nimepitia katika mitandao ya kijamii na nimeona baadhi ya komenti za mashabiki. Nimeona Roma Mkatoliki ameandika kwamba wameshinda lakini hawana furaha kama mashabiki wa Simba. Tuiache hiyo, tuje kwa mwalimu Robertinho Oliveira. Anasema kwamba moja, anasema wachezaji wake wamecheza vizuri, lakini kilichofanya wamekosa matokeo ni uwanja ambao walikuwa wanautumia.
Yes, hicho kitu anaweza kakitumia kama moja ya kigezo cha kushindwa kupata goli.